Ndizi ni moja kati ya matunda ambayo hupatikana katika maeneo mengi sana duniani kote, lakini watu wengi sana huyapuuzia matunda haya pasipo kujua umuhimu wa matunda haya katika miili yao, na wengine hukaa mpaka mwaka pasipo kula tunda hili pasipo kujua faida na umuhimu wa matunda haya katika miili yetu. Hivyo leo katika video hii nimekuletea faida kuu 8 za kula ndizi mbili kila siku katika maisha yako.
Oh, banana.
Katika video hii tutaweza kuona nini ambacho kitatokea mwilini mwako endapo ukijijengea utaratibu wa kula ndizi mbili kila siku katika maisha yako. Hivyo hakikisha unakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yako pendwa ya Jedalasp, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu ambazo zina lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Namba 1, ndizi huboresha mfumo wa umeng'enyaji chakula. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanyika na wanasayansi duniani kote, zinadai kuwa ndizi na kiwango kikubwa sana cha nyuzinyuzi ambazo husaidia kuboresha mfumo wa usagaji na umeng'enyaji wa chakula. Inaelezwa kuwa ndizi moja hutoa takribani 10% ya nyuzinyuzi ambazo zinahitajika katika mwili wa binadamu kila siku ili kuweza kuboresha mfumo wa usagaji na umeng'enyaji wa chakula. Pia ndizi zina kiwango fulani cha maji, hivyo endapo mtu atakula ndizi mbili kila siku katika maisha yake, basi mtu huyo ataweza kuboresha mfumo wa usagaji na umeng'enyaji wa chakula. Namba 2, ndizi huboresha afya ya moyo. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali za kisayansi zilizofanyika kote ulimwenguni, zinadai kuwa ndizi zina kiwango kikubwa sana cha potassium. Inaelezwa kuwa ndizi moja ina wastani wa miligramu 422 ya potassium. Hiyo ni sawa na 9% ya kiwango cha potassium ambacho kinahitajika kila siku katika mwili wa binadamu. Hivyo endapo mtu atakula ndizi mbili kila siku katika maisha yake, basi mtu huyo ataweza kuusaidia moyo wake kuweza kufanya kazi ya kusukuma damu kwa ufanisi mkubwa sana. Pia afya ya moyo wake itaimarika kwa kiasi kikubwa sana, na moyo wake utaweza kusukuma damu kwa kasi kubwa sana, hivyo damu hiyo itaweza kufika katika maeneo yote ya mwili wake. Hapa naomba tuelewane kidogo. Wanaume tunashauriwa kutumia ndizi mbili kila siku katika maisha yetu, kwa sababu ndizi hizo hutusaidia sisi sehemu zetu za siri kusimama dede, kwa sababu damu inakuwa inafika katika maeneo hayo kwa kiwango kikubwa sana, hivyo sehemu zetu huwa kama chuma. Namba 3, ndizi hupunguza hatari ya mtu kupatwa na ugonjwa wa anemia. Ugonjwa huu mara nyingi husababishwa na kupungua kwa seli nyekundu za damu mwilini, na endapo mtu atakuwa na kiwango cha chini sana cha hemoglobin katika damu yake, basi mtu huyo atakuwa katika hatari kubwa sana ya kupatwa na ugonjwa huu wa anemia. Inaelezwa kuwa ndizi zina aina nyingi sana za virutubisho ambavyo huchochea utengenezaji wa chembechembe nyekundu za damu. Pia ndizi zina vitamin B6 ambavyo hudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu. Hivyo watafiti wanadai kuwa endapo mtu atatumia ndizi mbili kila siku katika maisha yake, basi mtu huyo atapunguza hatari kubwa sana ya kupata ugonjwa huu wa anemia. Namba 4, ndizi husaidia kuongeza vitamini mwilini. Ndizi zina vitamin B6 kwa wingi sana. Inadaiwa kuwa ndizi moja ina wastani wa karibu 20% ya mahitaji yako ya kila siku ya vitamin B6. Hivyo endapo kila ndizi mbili kila siku katika maisha yako, basi utaweza kuusaidia mwili wako kuzalisha insulin, hemoglobin na amino acid ambazo zinahitajika sana kuunda seli zenye afya. Namba 5, ndizi humsaidia mtu kupunguza uzito wa ziada. Kutokana na nyuzinyuzi zilizoko katika ndizi humfanya mtu kupunguza kula. Pia nyuzinyuzi hizo husaidia kusafisha miili yetu na kutoa mabaki yote yasiyohitajika katika miili yetu. Inaelezwa kuwa ndizi ina aina ya wanga ambayo humsaidia mtu kupunguza hamu ya kula. Hivyo jambo hilo husaidia kuzuia kuongezeka kwa uzito wa mtu. Namba 6, ndizi humsaidia mtu kuongeza uwezo wake wa kuhifadhi kumbukumbu. Ndizi zina trusted source tryptophan, asidi ya amino ambayo inaweza kumsaidia mtu kuongeza uwezo wake wa kuhifadhi kumbukumbu. Pia ndizi humsaidia mtu kuwa na uwezo wa kudhibiti hisia zake. Namba 7, ndizi husaidia kutibu tatizo la shinikizo la damu. Kwa mujibu wa shirika la American Heart Association Trusted Source AHA, huwahimiza watu ulimwenguni kote kupunguza ulaji wa chumvi au sodium kupita kiasi. Pia huwashauri watu kuongeza matumizi ya vyakula vilivyo na potassium. Inadaiwa kuwa potassium inaweza kumsaidia mtu kudhibiti shinikizo la damu na kupunguza mzigo kwenye mfumo wa moyo na mishipa.
Hivyo ndizi hutoa takriban 9% ya mahitaji ya kila siku ya potassium katika mwili wa binadamu. Kwa maana hiyo, matumizi ya ndizi mbili kila siku katika maisha yako yataweza kukuondoa katika hatari kubwa ya kupata tatizo la shindikizo la damu. Na endapo una tatizo hilo, basi matumizi ya ndizi mbili kila siku yataweza kutibu tatizo hilo la shindikizo la damu. Namba 8, ndizi humsaidia kumkinga mtu dhidi ya magonjwa mbalimbali. Inaelezwa kuwa ndizi zina virutubisho na vitamini vingi sana ambavyo vinaweza kumsaidia mtu kumkinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Hivyo endapo ukitumia ndizi mbili kila siku katika maisha yako, basi utaweza kujiepusha na hatari ya kupata magonjwa mbalimbali. Jambo la kuzingatia ni kuwa matumizi ya ndizi nyingi kupita kiasi kwa siku zinaweza kukuletea athari za kiafya, ikiwa ni pamoja na kupatwa na magonjwa mbalimbali. Hivyo inashauriwa mtu usile ndizi zaidi ya mbili kwa siku. Na muda mzuri sana wa kula ndizi ni asubuhi, pindi ambapo utapoamka kabla ya kula kitu chochote kile, au unaweza kuzijumuisha wakati unapata kifungua kinywa. Zingatia, usile ndizi zaidi ya mbili kwa siku, kwani kwa kufanya hivyo unaweza kujiletea athari kubwa sana za kiafya.
Oh, banana.
Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, unasubiri nini? Hakikisha una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena katika video nyingine.